Shida nini unakimbia nini?
Wewe unakimbia nini?
Si nimekuona unakimbia nimekufuata nyuma.
Wewe hujamuona? Wewe mwenye nyumba pale hujamuona?
Mwenye nyumba? Sasa tumkimbie?
Wewe una hela ya kumpa. Hela unayo baba?
Sina hela.
Sasa ukimpa nini?
Lakini tungeongea naye tu kiume angetuelewa, sio? Yeye mwenyewe mtoto wa kiume angetuelewa tu.
Baba, uongee naye nini? Hatudai hela ya miezi kadhaa tujatoa. Sasa tunatonda tuna hela, tukampa tunampa maneno tupu yepi baba. Hata tuelewaje?
Lakini tungeongea naye tu angetuelewa bwana, sio kukimbia. Sasa utakimbia hadi lini? Kwetu pale, tutapakimbia kwetu kweli. Lakini wote mnataka wewe. Hela kuonga, hela kodi ya nyumba umeonga. Sasa usingeonga tungempa hela yake.
Ah. Isiyaonga bwana, acha kurudisha vipengele nyuma. Ishatokea, ishatokea.
Sasa sikia cha msingi hapa. Sababu tunapokimbia hivi pale ni kwake. Anaweza kavunja mlango akatoa vitu. Twende tu kapambane naye hivyo hivyo. Utampanga Kiswahili atajaa tu.
Unamwona yule mzee wa nyumba kaa demu, unaweza kumtongoza akakubali. Bwana wewe.
Sasa wewe twende bwana. Kimbia kimbia vipi? Anaelewa vitu vidogo hivyo kodi nini?
Yaani afadhali nimekuta hapa nyumbani kwenu shoga yangu. Wewe kila siku unanipiga kalenda, nguo zangu hutaki kunipa. Una shida gani?
Nisikize basi shoga yangu, mimi nilienda kwa bwanangu. Nikazacha kwa bwanangu, ila nikienda kwa bwanangu nitakuchukua nitakuletea. Usifanye hivyo bwana, tusigombane kisa nguo. Mimi naye ni mashoga eti jamani. Kwani unakuwa hivyo lakini?
Sikia nikwambie, kila siku kwa boyfriend, kila siku kwa boyfriend. Kwa hiyo ukiendaga ndo nguo zangu naona za kuzisahau, lakini mambo yako yanaenda. Sikia nikwambie, yaani kama na huo ushoga ni bora ufe, nahitaji hizo nguo kwa sababu nazipenda.
Hivi shoga yangu mimi tunasaidiana vitu vingapi leo nguo tu au kunizalilisha hivi mtaani hivi? Kweli?
Sikia nikwambie, hata kama tumesaidiana mambo kadhaa kadhaa, lakini kwa hizo nguo umezidi. Yaani nguo si zinamaliza mwaka na mpaka leo nahitaji nguo zangu na nipiga kalenda kila siku. Unaona nichukuliaje? Basi nunulia nguo zingine nivae kama hizo nguo hutaki kunirudishia. He.
Basi shoga yangu nisikilize, nisikilize. Mimi sijakataa nitakupa nguo zako. Naomba unisikilize, naomba unisamehe, nitakuletea nguo zako.
Basi ndo nishakwambia hivyo. Kwa hiyo ndo hivyo.
Wewe.
Vipi, mbona nasikia kelele afu ameondoka kakasirika, kuna shida gani bwana?
Si nilikwambia kwamba anadaiwa?
Sasa ndo anakuja anakuletea fujo.
Ananidai hela yake. Ndio kwa maana akaja kunizalilisha hapa mtaani. Vipi ile hela nilokuomba imekuwaje?
Anaongejua mamangu. Mimi baba nina matatizo chungu nzima, yani sielewi nianzie wapi niishie wapi. Nashindwa kuongea.
Sikia nikwambie kitu. Mambo ya majanga yako mimi hayanihusu. Ushanielewa eh? Nilikuomba pesa, kama una pesa hapo kichokuta hapa nini? Si utoe miguu yako hapa.
Sasa unisikilize, mimi nina
Nikusikilize nini hela huna? Nikusikilize nini?
hivi unajua kama nimefukuzwa kazi kazini? Hivi unajifanya unaona kama uko sawa?
Ah. Hivi una akili kweli wewe? Wewe una akili timamu? Kwa hiyo ukifukuza kazi mimi inanihusu nini labda? Si umefukuza kama wewe au? Una hela hapa, nyanyua miguu, ondoka.
Ina maana hujali kabisa matatizo yangu ninapokuambia hujali. Kama ni
Mimi sijali hata kama wewe kufukuzwa kazi.
hey, nimefukuzwa kazi. Wewe ni mtu pekee wako nifariji, unakuja unanifokea kweli, unaniambia maneno kama haya.
Eti mimi nimefukuzwa kazi, sijui nyoko nyoko. We, tena we usiniambie upumbavu. Umeelewa eh? Una hela hapa kwangu nisikuone. Uje hapa ukiwa na hela, kama una hela, nyanyua miguu ondoka. Naomba uondoke.
Sasa nisikilize.
Naomba uondoke, sitaki kukuona hapa, ondoka.
Sikilize hata mara moja.
Wewe, naomba uondoke.
Sasa ndio ongea.
Eh! Mshenzi mkubwa wewe. Nimekwambia nenda bwana, usinitie nuksi hapa, nenda bwana. Una hela, nyoka nyoka nyoka. We!
Baby, mbona kama leo hauko sawa? Una shida gani leo? Toka nimefika hujaongea chochote. Au nimekukwaza?
Unafikiri nitakuwa na shida gani zaidi ya matatizo yangu yanayoniandama kila siku?
Lakini unapaswa kunieleza mimi. Kuna mtu mwingine ambaye unaweza kumwambia zaidi ya mimi?
Matatizo yangu ni mengi sana na nishakwambia karibia yote. Mengine amenisaidia, mengine tunapambana hivyo hivyo. Kwa sio kila kitu nikushirikishe.
Nachoka, na wewe pia unachoka. Kwa mengine kama mwanaume naona bora nikae nayo tu kichwani hivyo hivyo, ni discuss mwenyewe, nijiumize, najua nitapata jawabu. Sio tena nikutie mizigo na wewe. Maana wewe pia una mambo yako inabidi ufanye.
Unajua nini? Ni sawa, wewe ni mwanaume, unapaswa kutimiza majukumu yako kwangu, lakini wakati ambao wewe unakuwa na shida, pia mimi napaswa kukusaidia, hata kama kwa kidogo ambacho nakuwa nacho. Tafadhali niambie basi.
Unapenda kuwa na tatizo gani? Zaidi ya kodi ya nyumba hapo. Na mwenye nyumba ametupa siku hizi 3. Kwa hiyo tumempa kodi yake. Hadi kichwa kinaniuma. Na kama unavyojua, mimi na ndugu yangu toka tumetoka kijijini kuja Dar hapa. Ndio hapa sehemu tulofikia toka siku ya kwanza hadi leo. Unafikiri akitoa vitu na kutufukuza, sisi tutakuwa wageni wa nani? Na kuzingatia hapa Dar hatuna hata ndugu. Hicho ndo kinachoniumiza akili.
Da, sawa, mimi nimekuelewa babangu, lakini mbona hata kazini sikuoni kwenda?
Unazungumzia kazi wewe? Kazini tumefukuzwa.
Kwa hiyo kwani kodi unadaiwa shilingi ngapi?
Hatudai miezi miwili ambao ni 30,000.
Okay, sawa. Mimi hapa nina kiasi kidogo ambacho nimetoka kukusanya huko katika madeni yangu, ila unajua mimi mwenyewe sasa hivi biashara zangu zinasumbua. Kwa hiyo naomba umkabidhi hii hapa, alafu mimi 10,000 nyingine nitakutumia, sawa?
Nakupenda.
Nakupenda pia. Umefurahi sasa?
Nakupenda tena.
Nakupenda pia bana. Umefurahi sasa? Usinune.
Ha? King of Love HD.
Ah, miausho mwanangu wewe jao kama kawaida mwanangu.
Nakwaje mzee? Unyama au sio?
Unyama. Yule mtoto vipi sasa mwanangu?
Oya.
Ah, mimi nimekupa kazi toka juzi, toka jana nakwambia wewe mtoto namtaka, wewe unakufa kufa.
Sasa mwanangu, mimi nikajua mwanzo unatania ujue.
Aha.
Ila kwa sababu namaanisha kazi yako mimi nitaifanya.
Ani mwanangu umesikia? Usiniambie utaifanya boy.
Yeah.
Mimi nikajua unavyokuja hapa, yaani unakuja kuniambia wewe HD. Kuna 1 2 3 1 2 3. Yaani nikajua ushamaliza mwanangu. Mimi nakutegemea unajua mwanangu, alafu yule mtoto.
Kuna kitu mimi najiuliza mwanangu.
Aha.
Unajua nawaza yule demu umempendea nini yule?
Umeona yule mtoto? Yule mtoto wa kienyeji mwanangu, huwezi amini. Yaani unanielewa nikisema wa kienyeji? Yule hana uslay queen, sawa? Hana mjini mjini wowote. Kwa hiyo ana uwezekano mkubwa sana wa kusita na mwanaume huyo.
Mmoja.
Mwanaume mwenyewe ndo mimi. Kama unavyonijua mzee. Mimi si unajua zile. Unamjua jina?
Oya, yule demu kwanza mimi mwenyewe kila nikifikiria hivi naona kabisa hivi ile sio vitu vyako mwanangu HD, wewe nakujua.
Sasa muona yani katika sehemu ambayo nitatulia kwa yule mtoto. Mimi sichekeshage unajua.
Ehe.
So wewe mimi nachokuomba kitu kimoja.
Yeah.
Umeona tukutana tena? Njoo niambie wewe mtoto huyu hapa nishampanga, nishamuelekeza mimi niruke naye kama yani kama chizi.
Au sio?
Ndio hivyo mwanangu.
Basi fresh mwanangu.
Oh, sifeli, mimi nakutegemea.
Unyama. Ah, mimi naua mapema.
Yaani mwana wa mtaa wewe ndo mwanangu. Kwa hiyo ukiniangusha mimi nimefeli.
Au sio?
Au sio?
Siwazi, siwazi.
Nakubali. Haina noma.
Oya. Oya we. Unalia nini sasa? Umefiwa?
Yaani siamini kama Nadia siku hizi kabadilika kiasi kile. Nimeenda nyumbani kwa Mungu kanifukuza kama mwizi, huwezi ukaamini.
Na sio kama mwizi, ingetaka kupigia mwizi kabisa. Maana wewe ni sikio la kufa lisikii dawa. Ila nimeshukuru sana na nimefurahi wewe kufukuzwa na kama mmeachana, Mungu wewe nikupe nini? Dua zangu zimejibiwa mimi. Sasa hivi sasa utafanya maendeleo. Ukipata hela itakaa. Maana alikuwa ni chuma ulete. Sasa baada ushukuru yeye kukukataa na kukutimua yote kwa sababu huna kazi. Shukuru Mungu, unakaa unalialia hapa.
Kwa unafurahi.
Nafurahi. Mimi ndugu yako nakutakia mazuri. Wewe unalia na ulikuwa unaonga hadi hela. Umetoa vyote na umeachwa.
Shida sio mimi, shida mwangu ndo umempenda. Sasa naachaje yaani naanzaje kumwacha? Yaani najiuliza mpaka sasa hivi sipati majibu.
Mbona mwenzako Zasha kaja hapa nimelialia kidogo tu kaniachia hela. Wewe unakaa unalialia kisa mapenzi mwanangu.
Kwa hapo ulipo una hela.
Na hela? Sina hela.
Kwa sababu kuna wanasema kaja kuachia hela.
Sasa sikia, wewe endelea kulialia hapo. Ngoja mimi niingie ndani nijiandae, nikale chips kidali kwa ile alonipa mpenzi wangu. Au sio? Kuachwa, kuachwa. Kuachwa ni shughuli pevu, mbaya zaidi kwa yule unayempenda. Yeye anakonda. Kwa hiyo mwanangu anachukulia baridi kabisa. Na bado.
Kwa nini kila siku mimi?
Njoo hapa. Njoo hapa. Tena uzuri timbwi langu unalijua. Naomba uje. Njoo, fanya haraka. Wewe dada usinipotezee muda, fanya haraka. Kwa unajiona mjanja mwenyewe, yani mimi nimetoka huko, nimekuona hapa eti unakimbilia wapi? Nitakujazia mtaa au utaamini msichana wewe. Haya, mlembo wewe usiokuwa na fadhila, usiokuwa na haya, usiolipa madeni ya watu. Kwa hiyo unajua mwenyewe unanikimbia, unakimbilia wapi na barabara ilivyonyoka? Unakimbilia wapi wewe dada? Sasa nisikie nikwambie kitu. Kama unakopa vitu vya watu afu huna hela, dada, chagua nikuvue kijola au tuongozane ukanipe hela yangu. Sasa hivi.
Sasa jamani, ndo kelele zote hizo. Nilipata matatizo ndio naona kimya. Elako mimi ukitaka hata muda wote tuende nyumbani nikakugaie.
Hivi kumbe wewe mlembo ovyo eh? Nikajua labda mlembo wa maana, kumbe ukikopa vijola unaenda kulingishwa kwa bwana zako, kumbe hujalipa madeni. Nisikilize dada, nilikuvumilia, ulisema wiki mbili zimepita. Sasa hivi unaenda muda gani? Mwezi huu. Dada, chagua mawili, nikuvue kijola au tuongozane kwako ukanipe hela yangu. Nimemaliza.
Nimekwambia tuongozane.
Aya, changanya mbaliga, twende.
Halo.
Halo. Mbona unanifanyia hivyo yani HD? Unaniumiza, mimi nakupenda, unanifanyia vitu vya ajabu. HD nimekukosea nini lakini mbona unanifanyia hivyo?
Unahisi sikupenda?
Yaani sio eti kwamba sikupendi. Wewe sasa kama mtu unampenda mbona hata muda unipe, muda wote wewe uko busy, yani una muda, yani unajifanya kwamba wewe muda upate. Hivi kuna mtu ambaye anakosa muda kwa mtu anayempenda kweli? HD.
Siko busy mama, kazi tu.
Halo? Halo? HD, mbona sikusikii?
Nishindwaje kuongea kwa watu?